Baba unayestahili sifa na kuinuliwa, ninatamani nikuabudu katika.
Ondoleo la dhambi. Sema, e Bwana Yesu, leo tenda jambo jipya kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. Bado makofi hayajatosha mbele za Bwana. Sema, e Bwana Yesu, tenda jambo jipya leo. Yesu nisaidie. Amen. Kama sawa, sema sawa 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 sawa, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio ondoleo la dhambi. Hii ndio injili ambayo unahitaji kuifahamu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na uishi maisha ya amani, na hata maombi yako yawe na amani. Unapozungukwa na vilindi vya dhambi ndani ya nafsi yako mwenyewe, hata maombi yako unayoyaomba huwezi kuwa na amani. Uongo kweli, watu wa Mungu? Hiyo kweli inatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kweli, kwa nini hiyo dhambi ambayo unaijua ndani yako wewe mwenyewe hutaki kuiacha? Na hata leo umekuja nayo hapa imekushikilia. Hebu inua mikono, sema, e Bwana Yesu, kikombe hichi nikiepuke, si nitakavyo mimi, bali upendavyo wewe. Yesu nisaidie. Sema, e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kikombe hichi kiniepuke, si nipendavyo mimi, bali upendavyo wewe, kwa jina la Yesu aliye hai. E Yesu, nisaidie siku ya leo na uniongoze vyema kwa ajili ya utukufu wako. E Yesu niongoze. Amen. Shida uliyokuwa nayo sio shida, ila ni matokeo ya shida. Shida kubwa ambayo umekuwa nayo ni kutokumjua Yesu. Watu wengi Mungu anamfanya ni wa kawaida, lakini Mungu ni moto, si wa kawaida. Haleluya! Ukimchezea anakulipua. Haleluya! Unaungua na unaungulika kabisa. Haleluya! Mungu si wa mchezo mchezo, Mungu ni wa maandalizi ya kweli. Mungu si wa kudhihaki, Mungu ni wa kumtafuta kweli. Haleluya! Fedha iko kwa Mungu. Haleluya! Dhahabu ni mali ya Mungu. Haleluya! Kazi ni ya kwake. Haleluya! Kila unachokiona katika ulimwengu huu kiko katika uweza wake yeye. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie vyote unavyoviona si vya kwako, hivyo umeazimwa kwa muda. Haleluya! Na wala usivipiganie sana, kwa sababu hujaja na kitu chochote duniani. Kinachotakiwa utapigania nguvu ya Mungu. Haleluya! Ndio kitakumilikisha hicho unachohitaji ukitumia kwa ubora wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu geukia neighbor, mwambie mali yako si ya kwako, umeazimwa. Kuna wakati utaiacha, utawaachia na wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu katika maisha yako lazima abadilishe maisha yako. Haleluya. Usikae nyumbani mwa Mungu mwaka mzima bila kuona matokeo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani sana kuona matokeo ya Mungu. Fungua moyo wako wa kweli, uache moyo wa ubabaishaji, uruhusu nguvu za Mungu zikutawale, uweze kuona mwanga mpya, nchi mpya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ni mwaminifu, hajawahi shindwa na wala hata kashindwa, ila moyo wako ndio utamfanya Mwenyezi Mungu ajitukuze kwa namna gani juu yako, afanye ukuu wake kwako kwa namna gani, kwa jinsi unavyojitengenezea mazingira kwake. Haleluya. Hata mchungaji akiwa na nguvu ya namna gani, kama moyo wako haukuwa tayari kufuata yale maagizo Ambayo Mungu anayaachilia kupitia mtumishi wake kukupelekea na ukashindwa kuyafata, huwezi kuona matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Huduma ya kwanza Mwenyezi Mungu ambayo unataka kuipata, ruhusu kabisa nguvu yake itawale ndani yako. Yale ambayo ni mabaya yaweze kutoka katika maisha yako na kuruhusu mema ya Mungu yawe krimu katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndio injili ya kweli ambayo Mwenyezi Mungu alituahidia katika Agano Jipya, injili ya ondoleo la dhambi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Injili ya ondoleo la dhambi. Tamani sana kuwa mtakatifu, kwa sababu utakatifu hauanzii mbinguni. Utakatifu wote unaanzia hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Uyashinde yote ya ulimwengu huu uweze kuona ukuu wa Mungu. Haleluya. Punga mikono yako hewani majira haya. Yesu wa baraka atawale juu yako siku ya leo. Chapa makofi tena kwa ajili ya Yesu. Leo nataka Yesu alete mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Tamani kuona mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Haleluya. Hata una ugonjwa wa namna gani, Mungu ana uwezo wa kukuponya. Ugonjwa wako leo uambie, ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kifo. Bwana Yesu asaidie sana. Mateso unayopitia yaone kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ajidhihirishe ndani yako. Hayo mateso yako yabadilike kuwa baraka. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo inawezekana. Geukia neighbor, mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Usitamani kuona baraka ya Mungu wakati bado hujaamua kutoka kwenye minyororo ya shetani. Toka kwanza kwenye minyororo ya shetani uweze kuingia kwenye baraka.
Daudi alisema, dhambi zangu zi mbele yako Bwana, nioshe kwa Mimi nitakuwa safi, nitakuwa mweupe. Na mimi ninasema, dhambi zangu nioshe, nitakuwa mweupe.